Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika pita pita zangu mitaani siku hii nyingine tena bahatika kukutana na kuonana ana kwa ana na Mheshimiwa Rais wa Kamishna ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC Chaurembo Palasa. Bana, siku sita ilibidi nimuone nipige naye story mbili tatu tuweze kuelewa harakati nzima zinaenda vipi. Hali kadhalika ukizingatia kwamba ndani ya wiki hii Jumamosi hii ambayo itakuwa tarehe 13 kuna tukio kubwa sana la uchaguzi wa kuchagua viongozi wapya wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, ambao viongozi wa sasa ambao wako madarakani muda wao umeisha, kwa hiyo wanachagua viongozi wengine wapya. Bana, Chaurembo Palasa amegombea tena. Kwa maana hiyo sasa katika kugombea tena tunasikia anasemaje na matarajio yake nini na kadhalika. Vipi hali?
Nzuri nzuri, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Salama kabisa.
Harakati nyingine?
Harakati zinaendelea kama kawaida, ndio kama ulivyosema, ulivyosikia kuwa kuna uchaguzi ambao unaenda kufanyika tarehe 13 ambao mwezi huu, Jumamosi hii. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ndio muda umefika sasa wa kuchagua tena viongozi, kwa sababu mimi nilichaguliwa katika uongozi wa miezi kama 9 ambayo rais aliyekuwepo ambaye alikuwa anatakiwa kukaa miaka 4 alijiuzuru na akakaimu makamu wake wa rais, na mimi nikashika sasa nikachaguliwa, lakini kwa kipindi hichi kifupi. Kwa hiyo sasa nakwenda kwenye kipindi ambacho ni kirefu ambacho tutachaguliwa kwenye uchaguzi unaokuja.
Tuambie umejipanga vipi, umejiandaa vipi katika kuhakikisha unaendeleza na gurudumu la mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania?
Mimi kama nimejipanga vizuri kwa sababu kama watu wanavyoona nilipoingia kwa miezi yangu 9 wameona mabadiliko yapo, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nitaendeleza yale mazuri ambayo yapo, na kama kuna mapungufu ambayo najua kidogo mwanadamu akosi, basi hayo mapungufu tutayaweka vizuri katika kila nyanja. Mimi niseme tu mabondia, kuna jambo ambalo mimi nakuja nalo ambalo lipo siku nyingi, lakini nataka mimi nalisema leo kuwa tutaliondoa hilo jambo. Jambo ambalo lipo kwenye mikataba ambalo linasema iwapo bondia atapata madhara au kifo, basi promota hatahusika. Kwa hiyo tutakaa na mapromota, tutakaa na mabondia, tuone kipengele hicho tunakiweka vizuri ili kila mtu aweze kupata haki yake, kwamba tutapata haki kwa sababu haki inapatikana kutokana na viongozi ambao mliopo. Kwa hiyo tutakaa pamoja kwa sababu kuna chama cha mabondia, chama cha mapromota, chama cha makocha, tutakaa pamoja, chama cha waamuzi, tutapanga mambo yetu yaende vizuri kwa sababu sisi mabondia, mimi mwenyewe nikisema sisi maana hata mimi nilikuwa bondia, kwa hiyo najua madhara ni nini katika, sababu uongozi wa ngumi ni moja tu ya, sio acha tu kuongoza sheria, kwa sababu sisi tunasimamia sheria na haki, na haki zinatakiwa zipatikane za bondia, za promota, za mwamuzi, yote tutakwenda kuweka mambo vizuri. Na nitawakaribisha mapromota na kila wote tukae mezani tuamue kwenye jambo letu.
Vizuri sana. Bana, kwa maana hiyo uchaguzi itakuwa ni siku ya Jumamosi, utafanyika ndani ya uwanja wa Mkapa, au sio?
Utafanyika ndani ya uwanja wa Mkapa Na utasimama.
Saa ngapi?
Nafikiri itakuwa ni asubuhi kwa sababu BMT baada ya kutoa, manake sasa hivi bado watatoa majina, watu watafanywa itafanyika nani mahojiano yani ambayo ya usaili wanaita, ni itafanyika Alhamis. Kwa hiyo Ijumaa itatolewa majina au Alhamisi hiyo hiyo, basi uchaguzi utafanyika Jumamosi.
Okay, na watu ambao watakaowapigia kura nyie ambao viongozi mnaoingia kugombea katika uongozi wa kamishna ngumi za kulipwa ni watu wa aina gani? Hebu tufafanulie kidogo.
Watu ambao wanakwenda kwenye uchaguzi huu ni wale viongozi wa vyama shiriki ambao hii ilikuwa inatakiwa kwa viongozi wa vyama shiriki na mikoa, lakini kwa vile mikoa bado tunayo michache na mengine bado inaendelea kusajiliwa, kwa hiyo viongozi wa kamati ya utendaji ya vyama shiriki Ndio ambao watakwenda kupiga kura pamoja na vyama ambavyo vya mikoa ambavyo tayari vimesajiliwa. Naam.
Asante sana. Mimi nawatakia uchaguzi mwema. Nategemea kila kitu kitakuwa fresh kabisa kwa uwezo wa Mungu. Bana, Mungu ibariki Tanzania, zibariki ngumi zetu za Tanzania. Au sio kiongozi? Asante sana. Life Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapo napoona nipo na mwenyekiti wa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania, anaitwa Jafari Ndame au kocha Ndame, ambaye niko naye hapa. Vile vile naye anaweza kutuambia maneno mawili matatu kuelekea uchaguzi wa kamishna za ngumi za kulipwa Tanzania. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakuwaje?
Safi kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie kuelekea harakati hizi za kuchagua viongozi wapya wa kamishna ngumi za kulipwa Tanzania, mmejipanga vipi katika kuhakikisha kabisa kwamba mnachagua viongozi watakaoweza kutusimamia na kuendeleza mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na michakato inaendelea, na natumaini upande wa chama chetu sisi cha makocha tunadhani fikra zetu, mawazo yetu, uongozi uliokuwepo sasa wa mpito wa muda umefanya kazi kubwa sana. Umefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sijaona kuna baadhi tu watapunguzwa punguzwa, lakini uongozi umefanya kazi kubwa sana na naupongeza, lakini demokrasia lazima itatumika. Wapiga kura wote ni watu wenye akili timamu, lakini si makocha tuko vizuri na tuna imani na uongozi uliopita.
Vizuri sana. Kwa maana hiyo, una kipi cha kuweza kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wajipange vipi katika swala zima la kuchagua viongozi wapya wa kamishna za ngumi za kulipwa Tanzania?
Kwanza wahakikishe wanachagua viongozi wenye damu na boxing. Wenye damu na boxing, nikizungumzia ni familia ya boxing, itakaendo boxing, isiyekuwa unachagua uongozi baadaye uje kukufanyia mambo ambayo yasiyefaa. Yaani uangalie uzalendo. Bondia atakuwa ni mtu ambaye ananufaika kwenye tasnia yake, makocha atakuwa kwenye tasnia yao ananufaika, mapromota kwenye tasnia yao wao wananufaika. Tumeona waamuzi kwa kipindi kifupi sana wamejaribu kuongezewa posho zao kutoka chini mpaka sasa hivi kwa hiyo natumai uongozi unaokuja ni uongozi mzuri, yani pale tutabadilisha vitu fulani fulani. Sisi kama Wakongo kwenye hizi ngumi tumeona uongozi uliopita umefanya mengi mazuri kwa kipindi kifupi tu, lakini niwaombe wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu tutumie sana knowledge na akili zetu, lakini tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Tunaizungumzia boxing, lazima tuwe wazalendo kwenye boxing yetu. Tusikubali tu boxing yetu tukaitupa. Tusiweke bondi kwa muda mfupi tu. Miaka 4 ni mingi sana, tutumie sana akili. Hivyo.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha Jafari Ndame, mwenyekiti wa chama cha makocha Tanzania, ambaye akielezea yake haya machache kuelekea uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wapya wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania itakayofanyika siku ya Jumamosi, au sio?
Siku ya Jumamosi,
Jumamosi tarehe 13 Mkapa pale.
Mkapa pale. Karibuni sana waandishi, muwe wengi kuona rais aliyefanya kazi kwa muda mfupi anaibuka kuwa yuko sawa.
Bana, asante sana. Nikiripoti kutoka hapa Manzese Midizini, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.